Shukran sana moderator wetu. Nami pia niungane na panelists wa mwanzo na wa sasa kushukuru kwa kupata hii audience ya kuzungumza katika kuelekea sherehe ya demokrasia duniani siku ya kesho ya tarehe 15. Kama nilivyotambulishwa, naitwa Rehema Sombi Omari, ni makamu mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi Taifa. Kipekee nami niwashukuru pia wadau, nishukuru LHRS, RC pamoja na NDI sambamba na wote ambao mmeshiriki siku ya leo. Lakini nijikite kwenye mada ambayo tunayo sisi panelists siku ya leo ambayo inahusisha changamoto zinazokumba wanawake, vijana na watu wenye mahitaji maalum. Naamini kwamba tunapozungumza changamoto na hususan kama Profesa Tibaijuka alivyotueleza, tupo katika eneo ambalo wasomi tunaweza tuka argue, tuka criticize, mwisho wa siku tukazibadili changamoto zikawa fursa, kwa sababu tupo sehemu yenye kujenga taaluma za Watanzania na tumekutana kama wasomi vile vile. Sasa nijikite kusema kwamba uchaguzi wowote unakuwa unahusisha sehemu tatu. Nayo ni ya kwanza, sehemu ya awali ni kwamba yale maandalizi kuelekea uchaguzi, lakini sehemu ya pili ni uchaguzi wenyewe, na sehemu ya tatu ni baada ya uchaguzi. That means kuna pre, during na post election. Sasa kipekee nimegawanya makundi mawili ya changamoto hizi kwa makundi haya matatu. Makundi haya mawili, makundi hayo matatu yanabebwa sana na changamoto mbili. Zipo changamoto ambazo ni legal, kwa maana zinahusisha sheria, lakini changamoto zinazohusisha taasisi tunazotoka. Tafsiri yake ni kwamba zipo legal na institutional challenge. Sasa pia nimeziweka katika nukta zifuatazo. Binafsi naona kwamba upo wigo mpana kati ya zile sheria za chaguzi pamoja na governing political parties ambazo zinakuwa haziungani ama hazioani na zile sheria za kitaifa, kimataifa ama katika regional standards. Lakini vile vile ndani ya hizi sheria na taasisi zetu bado hatujaenda kuhakikisha kwamba tuna implement kwa namna moja ama nyingine masuala mazima yanayohusiana na jenda, na hususan kulinganisha na namna ambavyo sheria za taifa zipo, za kimikoa pamoja na za kimataifa. Lakini vile vile tumekuwa kuyaendea haya mabadiliko, tumekuwa na utaratibu mdogo sana, slow mindset. Kama mnavyofahamu, mabadiliko yoyote ni hatua ama mchakato. Kwa hiyo imekuwa ikipelekea tunakuwa tukiamini katika mfumo dume. Hapo nitazungumza katika upande wa hawa wanawake ambao jamii nyingi imekuwa ikiwaona hawawezi kuwa viongozi. Kwa kumekuwa na patriarchal society katika maeneo mengi ambayo amekuwa akikwamisha women kuweza kujiengage katika politics pamoja na election. Sasa nitazungumza kwa takwimu kidogo, hususan kwa sababu nimekuja kiongozi kijana lakini ni mwanamke vile vile. Duniani ni kwa takribani 6% tu ya vijana ambao wameweza kuingia katika vyombo hivi vya maamuzi, hususan katika taifa letu ambalo limekuwa ni la kidemokrasia, lakini vile vile imeendelea kuchagizwa katika awamu zote 6 mpaka sasa. Lakini kipekee vijana hawa wameendelea kuonekana kwamba ni mtaji sahihi kama wakifanyiwa investment kuingia katika vyombo vya maamuzi. Hii leo nimefurahi kuwaona vijana wenzangu kutoka katika wings za vijana za vyama tofauti tofauti. Hiyo ni kuonyesha investment kubwa inafanyika kwetu ili tujenge taifa ambalo ni bora zaidi. Lakini tukitizama wanawake ndani ya taifa letu, hususan kwa Tanzania bara, kama takwimu zilivyoelezwa kuanzia kwa profesa kwamba ni 36% tu za wale wabunge takriban 144 kati ya 393 ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na 113 kati ya hawa ni special seat. Waliobaki ambao ni 9.8% wanatokana na yale majimbo, wanawake 26 tu. Lakini kipekee ukija kwa madiwani unakuta ni 6.5% ya wanawake, na wale wa madiwani wa viti maalum ambao takriban ni 1374 unakuta ni 24.5% pekee.
Lakini kwa upande wa ngazi nzima ya taifa unakuta kwamba wale wanawake madiwani kwa ujumla special city pamoja na wale wanaoongoza kata zao ni takriban 5587, ambao sawa sawa na asilimia 29.24. Lakini kipekee tukizungumza uchaguzi wa mwaka 2020, wanawake ni chini ya asilimia 10 kwa nafasi zote zilizogombewa kuanzia ngazi ya chini mpaka ya taifa. Na wale wenye viti wa mitaa, tunapoelekea uchaguzi huu wa TAMISEMI ifikapo Novemba 27, wanawake ambao wapo katika nafasi za ngazi ya mitaa ni 11,915 pekee, ili hali wanawake ambao ni wenye viti pia wa mitaa ni 4171 sawa na asilimia 12.6. Lakini kwenye vitongoji wanawake ni asilimia 6.7. Na nijikite kugusia neno moja alilozungumza profesa kwamba hali ya demokrasia imeanza katika nchi za Kigiriki, lakini kwa nchi yetu hususan mwaka 92 tulipoanza mfumo wa vyama vingi. Lakini watu wengi wamekuwa wakiamini kwamba demokrasia peke yake inajikita kwa watu pamoja na sheria. Lakini kwa maono yangu naona kwamba tunapo